Unajua kuna mambo yanakera, yanaudhi sana. Hmm? Hivi mama yetu Mama Samia, okay, kwa upole tu, mimi kama Mtanzania nikuulize tu swali. Okay, aha. Okay. Mmeminya demokrasia, watu hawana uhuru wa kuongea, watu wanaogopa kwa ajili ya maisha yao, uhai. Lakini swali tu mama, hivi unajisikia uhuru kabisa na uko na furaha kabisa, umechukua fomu za ugombea na huyo mwenza wako mgombea mwenza, una furaha kabisa, unaenda kushindana na Mpina, unashindana na Salum Mwalimu, na unafurahi kabisa mama, unafurahi, unafurahi. Hivi unajua mama, ni bora ungemwacha Tundu Lissu muingie kwenye uchaguzi, japo tunajua hata akishinda hamtampa ushindi. Ni bora muibie kura kuliko mama unaingia kwenye uchaguzi na Mpina, unaingia kwenye uchaguzi na Salum Mwalimu, alafu unasema una upinzani. Serious? Kwani mama unatuchukuliaje si wa Tanzania? Kwa sababu najua majority ya Watanzania wengi hawaongei, kwa sababu wanaogopa kufa. Sasa tutaogopa mpaka lini? Hivi CCM hivi mnatuchukuliaje? Yaani kwamba nchi ni ya kwenu tu au mnagawana? Yaani mnatuchukuliaje yani? Mnatuchukuliaje si wa Tanzania? Mama Samia unatuchukuliaje? Unapoteza billions of money kwa ajili ya unaenda kugombea, unaenda kushindana na Salum Mwalimu. Kuna upinzani gani zaidi ya Chadema? Na vijana kweli kabisa mko serious kabisa, mnatetea, mnaenda pi pi pi, mnaenda kuchukua fomu eti anashindana na Salum nani na Salum Mwalimu. Kweli? Unasema unaingia kwenye uchaguzi wa ushindani, mpinzani wako yuko gerezani. Yaani unamfunga mtu mikono alafu eti unamwambia pigana. Kwani CCM mnatuchukuliaje sisi wa Tanzania? Mnatuchukuliaje? Mnatuchukulia kinyonge sana eh? Mnatuchukuliaje? Eti Mama Samia unatuchukuliaje? Hata kama ni uroho wa madaraka jamani. Kweli unaenda kushindana na nani? Unaenda kushindana na sisimizi? Unamwacha, unamfungia mtu ambaye alikuwa anakupa ushindani. Kama nyie kweli mnajua nini maana ushindani, why mfunge Tundu Lissu? Why? Kama mnataka ushindani, okay, bora mngeiba kura kuliko unaingia kwenye uchaguzi na nani? Na Mpina. Hii aibu. Kwani CCM mnatuchukuliaje? Mnatuchukuliaje si wa Tanzania? CCM mnatuchukuliaje? Mnatuchukuliaje? Kodi zetu si wenyewe mnazitumia kwa ajili ya kwenda, mnatuchukuliaje? Mnatuchukuliaje? Kweli mnatuchukuliaje? Unasema unaenda kushindana na Mpina, unashindana na nani? Na Salum Mwalimu. Serious? Unashindana na nani na
Watu wa Mungu, habari za Jumapili. Namshukuru Mungu nimetoka kanisani salama, lakini leo niko na ujumbe na kutaka kuongea na watu wa mkoa wa Mbeya. Mbeya nyumbani kwangu, Mbeya mkoa wangu ulionizaa na kunilea. Ninakumbuka kipindi cha Rais Kikwete yalitokega maandamano ambayo watu wa Mbeya mjini mpaka Tunduma kote, mabodaboda walitoka Tunduma na bodaboda wakaziwasha, wakaja mpaka Mbeya mjini pale Kabwe, wakachoma barabara, wakawa hawamtaki Rais Kikwete aje Mbeya. Walikuwa wanamtaka Mheshimiwa Sugu, kipindi hicho ni mbunge, wanakwambia rais wetu ni Sugu. Kweli Mbeya nzima yalipigwa mabomu ya machozi, lakini hakuna mtu ambaye aliogopa. Yaani watu wametoka kwa Tunduma, mkoa mwingine, sijui wilaya nyingine, mpaka Mbeya mjini, mabodaboda wamkuja na mabodaboda yanawashwa, wanachoma. Sasa hivi mko wapi nyie vijana ambao mko mnaweza kumpigania mbunge wenu? Tunamtaka Sugu, mpaka Kikwete aliwasikiliza akamwagiza Sugu, akamwomba Sugu aje. Sasa hizi mko wapi? Mnashindwa kusimama kwa ajili ya nchi yenu, mnashindwa kusimama kwa ajili ya reforms, kama hamna uchaguzi bila reforms. Mnashindwa kusimama kwa ajili ya Mheshimiwa Tundu Lissu na mnamuona anaonewa, yuko jela kwa kesi ya siasa, kesi ya mchongo. Sasa Saizi eti mimi msichana wa Mbeya, watu watatu wanne tunasimama Sativa, mimi tunaiongelea taifa letu. Wako wapi wale wanaume wa Mbeya? Wako wapi watu? Mimi naamini Mbeya mnaweza na mna maguvu. Saizi Lissu yuko gerezani kwa kesi ya uongo. Hakuna utawala mbaya hujaitokea kama utawala huu hapa. Mingine yote ilikopo ni mibaya, lakini sio kama huu hapa. Hakuna hujaitokea duniani na utokuja ukatokea. Lakini tumekuwa ni kama watu ambao tunasubiria kuzikwa, ni maiti ambazo zinasubiriwa zitazikwa saa ngapi? Tunyanyuke. Hata tungeamua tu kudai haki ya Lissu kwamba free Lissu. Watu wa Mbeya jitokezeni, chomeni barabara huko matairi, hakuna mtu kupita mpaka Lissu atoke. Dar es Salaam pia hivyo hivyo, mikoa yote hivyo hivyo. Oya, wangemtoa Lissu kwa kesi yao ya mchongo. Nyie mnasubiria Lissu anyongwe. Akinyongwa Lissu hamtakuja mkapata mtu kama Lissu, mtapoteza hata mwenyewe nitakaa kama maiti. Akipotea Lissu hatutakuja tukampata mtu kama Lissu kwenye hii dunia.
No reform, no election. Yani ukiniwekea pembeni CCM halafu kaniwekea na shetani, aise bora niende kwa shetani. CCM no way out, wanaweza badilika. Yani tusipopambana vijana tukapambania nchi yetu, CCM no way out wakabadilika. Tusipodai mabadiliko, no way out, CCM watasema kwamba sasa ni muda wa mabadiliko. CCM wanatakiwa washurutishwe kwa nguvu, wametaka hawajataka, mpaka wafanye reforms. Huo ndo mtazamo wangu. Yani wametaka hawajataka, lazima wafanye reform. Reform ni kwa maendeleo ya Tanzania, na sisi ndo Watanzania wenyewe. No reform, no election. Hivi CCM yani wao wana jeshi, wana usalama wa taifa, wana magereza, wana mahakama, wana kila kitu, wana bunduki, wana vifaru, wana majeshi ya sijui yale magari ya maji ya kuwashawasha, sijui wana zimamoto na kila aina ya resistance na kila aina ya kitu ambacho kinaweza kikawafanya wawe strong. Mnamuogopa Tundu Lissu? Tundu Lissu ambaye hajawahi kumiliki hata risasi ama bunduki, mnamuogopa wa nini? Kwa nini msifanye reforms, Tundu Lissu awe huru, halafu tuangalie kwenye uchaguzi nani atashinda? Simple and clear. Kwa nini muogope mtu mmoja ambaye hajawahi kumiliki hata bunduki au bastola au gobole? Free Tundu Lissu, sheria za uchaguzi zipitiwe, twendeni kwenye uchaguzi tukiwa imara na salama. CCM mbona mnang'ang'ana? Mbona mna akili gani CCM?
Na watembezeni jamani, wafukunyuku, oneni sasa maajabu haya hapa, mitambo hii hapa, wengine hamtoigusa mpaka mnakuja kuingia kaburini. Sapotini Chama cha Mapinduzi, chama imara, ni mkubwa jamani. Leo anachukua fomu ya kugombea urais, mgombea tunaye, tunatamba naye jamani, mnaona haya ndio maajabu ya Chama cha Mapinduzi. Hii bendera huwezi kuikuta kwenye vyama vingine, vyama vya mguu mmoja wanakutana kwenye vilabu vya pombe jamani. Chama cha Mapinduzi ndio chama imara. Mama Samia mitano tena, wazalendo ndio hao hapa jamani. Siku ya leo ni kubwa kwa wana CCM wote, tuna enjoy, tunatamba. Mama tunaye, tunatamba naye. Waonyeshe mpira huu hapa. Mama Samia mitano tena, Dr. Mwinyi mitano tena. Asanteni sana.
Kuna hawa watu ambao wapo kwenye kila posti kwenye mitandao ya kijamii wanashabikia wakiandika kwamba mama anaupiga mitano tena, mitano tena, lakini haipiti dakika 2 dakika 3 au unashangaa wameingia kwenye DM. Aisee mwanangu, wewe naomba nisaidie bana, aisee, na kijana wangu yuko hapa nyumbani amemaliza chuo kikuu, amemaliza shule, hana kazi, kazi hakuna huku. Naomba nisaidie aisee, hata aje huko Finland afanye kazi za kufagia au kuosha hata wazee. Asa wewe ndugu yangu, kama una uhakika mitano tena mambo atakuja kuwa mazuri, unahangaika na nini? Mtoto wako aje aondoke, aje akose uondo wa nyumbani, mambo atakuja kuwa mazuri. Aje huku kuanza maisha, ajifunze lugha upya, aanze sijui kusoma upya, aanze kupambana na maisha. Kwani usitulie ukasubizia miaka 5 uone mambo atakuja kuwa mazuri? Unajua, ndio maana hata kwenye maandiko yanakuja yanasema kwamba vijana wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Hicho ni kitu ambacho sisi wa Afrika yani hatujitambui mani. Watu wengi yani hatujitambui, hatujui, tuna follow tu. Ndio maana unaambiwa don't be a follower, be a student. Yani usiwe mtu ambaye ukipelekwa tu kuumo, ukienda huku humo hujui, yani kama unajua kama kuna ile ngoma za mdundiko ambazo zinapigwaga zile ambazo unakuta zikiwa zinapita hivi, Mtaani watoto wanaingilia huko huko, hawajui wanaenda wapi, hawajui chochote. Ndio sisi hapa Watanzania tumetolewa katika mifumo yetu, tumeelekewa katika mifumo ambayo sio ya kwetu, ya kigeni, na hiyo mifumo nia yake ni kuhakikisha kutufanya sisi hapa tuendelee kuwa wajinga, tushindwe kujitambua. Ndio maana watu ukiwa na taifa ambalo halijitambui ni rahisi sana kulicontrol, ni rahisi sana, chochote wanafuata tu, hawajui chochote. Unaona eh? Jamani, tuamke ndugu zangu. Wewe kama kijana ambaye unapenda taifa lako, ambaye ni mkweli na unapenda kuishi uhalisia wako, nafikiri hichi ndio kipindi ambacho unatakiwa uamke kiakili na kuweza kukaa chini na kufikiria na kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Ni hilo tu.
Pumzika kwa amani Mheshimiwa Job Ndugai, Spika mstaafu wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia naomba niwaelezee Watanzania wenzangu na niwakumbushe Watanzania wenzangu juu ya yanayoendelea juu ya msiba wa Mheshimiwa Ndugai, ya watu kushangilia na wengine kusikitika watu wanaoshangilia. Ni hivi, wakati Ndugai ni spika wa bunge, aliwahi kumfutia ubunge Mheshimiwa Joshua Nassari aliyekuwa Marekani kuuguza mke wake, akidai ni mtoro bungeni. Sasa hebu chukulia wafuasi wa Nassari, ndugu wa Nassari na rafiki zake Nassari wamepokeaje msiba huu wa Mheshimiwa Ndugai? Lakini pia hata ungekuwa wewe ungefanyaje? Sisemi mshangilie, ila nauliza hata ungekuwa wewe ungefanyaje? Ikumbuke kuwa Mheshimiwa Ndugai wakati ni spika wa bunge alimnyima gharama za matibabu Mheshimiwa Tundu Lissu aliyepigwa risasi Dodoma saa 7 mchana, kinyume na kanuni, kwa sababu kanuni za bunge zinasema mbunge akiugua gharama za matibabu zitagharamikiwa na bunge, lakini Spika Ndugai alizuia. Lakini pia spika huyo huyo alimfutia ubunge Mheshimiwa Tundu Lissu akidai Tundu Lissu ni mtoro bungeni, ametoroka bungeni. Wakati huo Tundu Lissu akiwa Ubelgiji kwenye matibabu aliyopigwa risasi. Hebu fikiria wafuasi wa Lissu, ndugu wa Lissu, jamaa zake, rafiki zake wanachukuliaje taarifa za kifo cha Mheshimiwa Ndugai, na hata ungekuwa wewe ungefanyaje? Kama haitoshi, Mheshimiwa Ndugai huyu huyu aliyekufa leo na spika mstaafu wa bunge alimfukuza bungeni Mheshimiwa Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini, na kumnyima stahiki zake za ubunge, fedha za ustaafu. Yaani kuna zile fedha ambazo huwa wanapewa baada ya bunge kumalizika, Lema hakupewa, na huyu huyu spika Ndugai ndo aliyemnyima na kutangaza hadharani madeni ya Godbless Lema kinyume na kanuni za bunge, kinyume na sheria za bunge. Huruhusiwi kutangaza madeni ya mtu hadharani, lakini spika huyu aliyatangaza. Fikiria wafuasi wa Lema, ndugu wa Lema na rafiki zake Lema wanapokeaje taarifa hizi za msiba wa Ndugai? Hata ungekuwa wewe ungezipokeaje? Lakini pia kama haitoshi, mheshimiwa huyu huyu Ndugai aliwahi sema kwa kinywa chake yeye ana uwezo wa kuamua nani achangie bungeni mle na nani asichangie, na hawezi kufanywa kitu chochote. Yaani nyie mmemtuma mbunge wenu akawakilishe matatizo yenu bungeni, lakini yeye ndo anapanga fulani achangie, fulani asichangie, na hakuna kitu chochote ambacho mnaweza mkamfanya. Rai yangu, ukipata nafasi ya kuongoza, iwe familia, we baba au mama, iwe kikoba, iwe ubalozi, iwe usiwe mwenyekiti wa mtaa, kitongoji, kijiji, ubunge, udiwani, rais, mahala popote pale, hakikisha unaowaongoza hawanung'uniki. Hakikisha unatenda haki. Hata ukiugua wanakuombea, ikitokea umepata bahati mbaya ya ajali wanakuombea. Lakini kama watu unaoongoza wananung'unika, hata ukifa wanashangilia, ukiugua wanakuombea ufe.
Haya yanayotokea leo ni matunda, ni mavuno ya Mheshimiwa Ndugai aliyoyapanda wakati wa uhai wake. Sasa hawa wanaoshangilia, embu acheni washangilie, manake wanatoa sumu zao. Na hawa watu wanaoumia, acheni waumie, na wenyewe wanatoa sumu zao. Mtu unapompiga analia, analia kwa ajili ya kutoa sumu. Kuna maumivu anayapata ndani yake. Kwa hiyo wanavolia ile sumu inatoka. Sasa kuna namna nyingi za kutoa sumu. Kwa hiyo hawa wanaoshangilia waacheni washangilie. Sisemi kushangilia mtu akifa ni vizuri, no. Ila uliwatendea nini watu? Na kwa nini watu uliowatendea mabaya leo unataka waumie kifo chako? Kwa tutende haki. Haki huinua taifa. Na maisha yanaenda kasi sana. Tulikuwa na Magufuli hapa, hajamaliza miaka 10 ameondoka. Leo Job Ndugai ameondoka. Hebu tujifunze katika hili. Unaweza ukatenda mabaya ukategemea ipo siku utatubu, lakini kifo hakipigi hodi. Unaweza ukafa kabla hujatubu na ukaingia kwenye lile ziwa liwakalo moto wa kiberiti. Ndugu zangu, nawaombeni sana sana sana, tutende haki, tusitekane. Na nyie mnaoteka nyie, nimeshaona siku zenu za kukamatwa zimekaribia. Safari hii mtakuwa mteki, mtakuwa mnatekwa nyie. Nawaambieni, acheni kuteka, acheni kuua watu, acheni kupoteza watu. Hii nchi ni yetu sote. Na Watanzania wenzangu, tukumbuke kujilinda, msijisahau, msije mkaona labda kuko kimya watu hawatekwi wafanye nini. Tusijisahau. Kanuni na desturi ni ile ile. Hakikisha unapolala unalala na silaha. Hakikisha unapotembea unatembea na silaha ndogo ndogo ambayo haionekani, ili wakikugusa tu unatembea nao. Hakikisha ukigongewa mlango usiku, fungua kwa akili. Hivyo tu nawaambieni, usichukuliwe alafu sisi kesho tukaanza kutafuta tukashindwa pa kuanzia. Kama unachukuliwa, hakikisha mmoja kati ya wale waliokuja kukuchukua amebaki pale, na amebaki akiwa amekufa, sio mzima, ili sisi ushahidi uanzie pale. Nawapendeni sana na Mungu awabariki. Kila laheri, Jumapili njema. Rest in peace Mheshimiwa Ndugai, lakini pia free Mheshimiwa Tundu Lissu. Kila laheri, rudi uraiani Mheshimiwa Tundu Lissu, tuendeleze mapambano ya kujenga nchi hii, kutafuta ukombozi wa pili katika taifa hili, ukombozi ambao wametunyang'anya watu weusi. Manake tunatafuta ukombozi dhidi ya mkoloni mweusi, sio mkoloni mweupe tena. Kila la heri ndugu zangu.
Wapendwa, bila kujali kufunguliwa sijui kesi ya uchochezi, sijui kufanya nini, mimi Aunty Lulu ninakuwa kipaumbele kuanzisha maandamano ya kudai haki ya Mheshimiwa Tundu Lissu atolewe. Mimi ndo naanzisha na tutaanzisha msafara bila kuogopa. Ninawaomba ndugu zangu wa Tanzania ambao mnapenda haki, mnapigania haki, mmechoshwa na vitu vinavyoendelea, tutokeni barabarani tudai haki ya Mheshimiwa Tundu Lissu aachiliwe huru dhidi ya hiyo kesi ya kisiasa. Kila mtu utoke na bango ambalo limeandikwa Free Tundu Lissu. Nitawaambia ni lini tutafanya bila kuogopa na tutaanzia wapi, au mtanicheki DM tutajua tunapanga vipi mikakati yetu. Lakini Free Lissu, Lissu sio muhaini, asiendelee kuteseka. Mpambanieni kama anavyotupambania kule gerezani. Yule ni mgonjwa lakini bado anapambana.
Eti kwa nini Chadema mnasusa? Kwa nini tusifanye tu uchaguzi na nyinyi mkashiriki? Sisi hatutaki kushiriki kwenye hizo dhuluma. Hatutaki watu wetu wafe kwa sababu ya uchaguzi. Tunajua yaliyotokea 2020, tunajua yaliyotokea 2015. Sisi sio kana kama wageni wa uchaguzi, tunajua CCM wanasema wana mbinu za kutosha za kuiba uchaguzi.
Wanasema CCM wenyewe hata kama watashindwa kuna goli la mkono. CCM wao hizo ndo kauli wanatoa kila siku, kila baada ya uchaguzi ndo kauli zao, na hawajawahi kuchukuliwa hatua ya aina yoyote. Sasa kuna haja gani? Unajua kabisa mpinzani anakwambia ana mbinu nyingi za kuiba uchaguzi na magoli ya mkono anashindaga, alafu leo huyu unasema ah, huyu atakuwa kabadilika, kashakuwa malaika. Wewe ni fala. Yaani wewe utakuwa ni fala. Hatutaki uchaguzi ambao sio wa haki na huru. Tunahitaji uchaguzi uwe fair. Tupambane.
Asante. Sisi ni vijana ambao tunaipenda nchi yetu ya Tanzania na wakati wote tumejitokeza hadharani kukosoa, wakati mwingine kusema yale ambayo watu wengine hawawezi kuzungumza. Ni kazi ambayo tumeifanya, ni kazi ambayo imegharimu uhai wa watu, ni kazi ambayo imesababisha tumezika vijana wenzetu, ni kazi ambayo imepoteza vijana wengi hapa Tanzania, kwa sababu kazi ya ukosoaji Tanzania sio lele mama. Wamepotea vijana wenzetu. Tulikuwa tuna kijana kama Davis Soka amepotea, Jacob Mlai amepotea, Juma Kaswahili amepotea kwenye nchi yetu ya Tanzania, yupo Shadrack Chaula, Deonizi Kipanya, Mdude Mpaluka Nyagari, mwanaharakati wa mitandaoni naye amepotea. Kazi ni moja tu, walikuwa wanafanya kazi ya ukosoaji wa serikali iliyopo madarakani. Na sisi kama vijana tunaamini katika ibara ya katiba, ibara ya 18 ambayo inaturuhusu kutoa maoni wakati wowote, sehemu yoyote, bila kuathiri katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sasa hivi ukiangalia operation ya No Reforms No Election ambayo inaendelea kwenye nchi yetu, sisi kama vijana tunaiunga mkono kwa sababu tunahisi ndio mwarobaini kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tukipata mfumo mzuri wa uchaguzi, tutapata wabunge ambao watatokana na wananchi. Kazi ya bunge ni kutunga sheria, kazi ya bunge ni kuisimamia serikali. Kwa hiyo sisi tunataka tupate mfumo mzuri wa uchaguzi, tupate wabunge ambao watakuwa na mamlaka ya wananchi. Watakapokuwa bungeni, basi wakasimame kwa niaba ya wananchi. Mbunge mwananchi wake akipotea kwenye jimbo lake, aende bungeni akatoe hoja binafsi, na mtu huyo serikali iwe jukumu la kumtafuta kwa kupitia polisi, kwani kazi ya polisi ni kulinda raia na mali zao. Sasa hivi wamepotea vijana wenzetu, tunaiambia serikali, tumepiga kelele mitandaoni. Wakati mwingine tujaribu kuandamana, wakazuia maandamano, lakini mpaka sasa hatujapata majibu ya wale viongozi wetu au wanachama au Watanzania wenzetu ambao wamepotea kwenye nchi yetu ya Tanzania. Tunajua kwa mujibu wa katiba kila mtu ana haki ya kuishi, ana haki ya kufanya lolote awezalo, ana haki ya kuabudu, lakini hao ndugu zetu ambao wamepotea wana familia zao, wana watoto walikuwa wanasomesha, wameacha wake. Tunahitaji waendelee kuishi na familia zao. Leo kuna watoto wanaishi hawajui baba zao wako wapi, kuna wake hawajui waume zao wako wapi, kuna wazazi wanaishi na nguo kabatini hawajui wazazi wa watoto wao wako wapi. Kwa hiyo ni jukumu la serikali kutoka hadharani na kuambia umma hao ndugu zetu wako wapi, na wasipofanya hivyo tuna kila sababu ya kudai mfumo huru wa uchaguzi, tupate viongozi ambao watakuwa na uchungu na wananchi, tupate viongozi ambao watasimama upande wetu sisi wananchi, ili tuweze kulinda maslahi na ndugu zetu wa Tanzania. Kwa hiyo hii ajenda ni nzuri kwa sababu tukipata mfumo mzuri wa uchaguzi, tukipata viongozi ambao wanatokana na kura zetu, itatusaidia aidha kutulinda sisi, uhakika wa maisha yetu, uhakika wa utoaji maoni yetu, uhakika wa miundombinu maeneo mbalimbali ambayo tunakaa, na uhakika wa watoto kupata elimu nzuri, uhakika wa ajira, uhakika wa ulinzi na usalama kwenye taifa letu, uhakika wa amani utatokana na uchaguzi wa huru na haki, uhakika wa maisha yetu utatokana na uchaguzi wa huru na haki. Kwa hiyo mimi ninaunga mkono operation ya No Reforms No Election, na ninawahamasisha vijana wote wa Kitanzania, wakina mama, machinga, bodaboda, wanafunzi wa vyuo vikuu, wazazi wenye watoto wadogo ambao wanakuwa, kuunga mkono operation hii kwa sababu wana watoto wadogo wanakuwa kesho na kesho kutwa wanapaswa kuwa viongozi katika nchi hii. Hatuhitaji kutengeneza chawa wengine, tunahitaji kuwa na viongozi ambao watabaki kama kielelezo katika taifa na wakakumbukwa kama misingi ya viongozi ambao wamepita huko nyuma kwa heshima kubwa ya taifa letu la Tanzania. Asanteni sana.